Baadhi ya wakulima wa kijiji cha Kitama wilayani Tandahimba mkoa wa Mtwara wamesusia kuendelea na mnada wa 12 wakipinga korosho zao za daraja la pili kuuzwa kwa bei ya shilingi 2300, wakishinikiza kuuzwa kwa bei ya jumla ya shilingi 3000, hali ambayo imezua mvutano baina yao na viongozi wa chama kikuu cha ushirika cha TANECU. Mohamed Mwaya anaeleza zaidi.
Kwa hiyo tunakubaliana tusiuze korosho chini ya shilingi 3000.
Ilikuwa ni kama mchezo wa kuigiza ambapo baadhi ya wakulima waliridhia kuuza korosho hizo za daraja la pili kwa bei ya shilingi 2300, huku wengi wao wakipinga kuuza kwa bei hiyo na hivyo kukitaka chama kikuu hicho kuendelea kutunza kwenye maghala makuu korosho hizo mpaka msimu wa ununuzi ujao.
Zisiuzwe, zibaki pale pale magodauni hayo ya kwetu sisi, zikae mpaka baadaye au lini hapo. Kama tukishindwa tutachukua tu tukaja kugawana, lakini cha kuuza shilingi 2000, 2100, si 2000 ngapi, kitu hiki kisifanyeje, kisiwepo. Kama magani turudishiwe tugawane.
Lakini busara itumike zaidi kuliko jaziba. Sasa kama tutakuwa tuna jaziba ndera jaziba, korosho hizi zitaendelea kubaki, zinabaki. Je, zikifika msimu ujao zitauzwa? Wanunuzi watanunua? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wakulima wenzangu tutumie busara zaidi kuliko jaziba.
Shabu Njauka ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika TANECU, anasema sio busara kuendelea kukaa na mzigo katika ghala kuu ili hali wanunuzi wamejitokeza, na hivyo kuwaomba wakulima kuuza korosho hizo, huku meneja mkuu wa chama hicho Mohamed Nasoro anasema ni wanunuzi wawili tu ambao wamejitokeza kununua, huku wanunuzi wengi wakianza kukimbilia Afrika Magharibi ambapo msimu kwa sasa umeanza.
Fikiri tumekuwa tuna njia mbili hizi. Sasa mimi kama meza, tabia yangu ni kuuliza. Naomba sasa tufanye maamuzi ya kushirikishana.
Yote bei ya juu kabisa ni 3000 kamili kampuni ya Olam, na bei inayofuatia ni 2800 tani 200 kampuni ya Franoz, na bei ya mwisho ni kampuni ya RCN ambayo ni 2428. Naomba kuwasilisha.
Hii ni sehemu ya shehena ya korosho ghafi tani zaidi ya 3000 ambayo sawasawa na kilo milioni 3 ambazo mpaka sasa hawajapatikana mteja. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.